Dozen Selection.
Get to know kupitia Dozen Selection ndo time yake hii hapa. Mimi nakusanua kile ambacho kinaendelea kupitia uwanja mkubwa ama uwanja mpana wa Bongo Flava, na kazi yetu sisi ni moja kama team Dozen Selection kukuletea hizi updates kupitia kwenye kiganja chako. Mchezo ni simple sana, ingia pale YouTube search Dozen Selection, una subscribe alafu unakuwa karibu na Dozen Selection, au sio bana? Yes, sasa Get to Know leo tunakusogezea story kubwa sana kutoka kwa msanii mkubwa Tanzania, anafahamika kama Harmonize Konde Boy Jesh. Unafahamu siku ya jana alikuwepo pia Mtwara akifanya bonge moja la show, akafanya vitu vingi sana Mtwara, akavaa pia na t-shirt ambayo ilionyesha Visit Mtwara, mbali na Simba kuvaa jezi ambayo imeandikwa Visit Tanzania, lakini Konde Boy yeye alifikiria kwamba vipi kama watu wataenda kutembelea Mtwara tu, umeona bana eh? Na vitu kama hivyo ni sehemu tu ya kuwa proud of na sehemu ambayo wewe umetokea. Sasa Konde Boy bana, leo kupitia kwenye Instagram page yake ameshare ujumbe mkubwa sana na ni mrefu kinoma noma, na kama wewe upendi kusoma basi utakuwa unanielewa nini ambacho nakimaanisha. Sasa mimi nikaona sio kesi so fresh, kwa nini nisikurahisishie huu mchongo uwe karibu na wewe? Moja kati ya vitu ambavyo nimevinotice kutoka kwenye posti hiyo ya Harmonize ni kuelezea situation yake ya yeye kuwa mtu ambaye alikuwa addicted na pombe, yani alikuwa na stress ya kupindukia, ikafikia mpaka mshikaji aingie kwenye unywaji wa pombe kupitiliza. Sasa hii ikamfanya awe na mwili mnene, yani anenepe, awe bonge. Amejielezea hapa, amesema kwamba alikuwa ni mbaya sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize amekigusia, amegusia kuhusiana na yeye kuwa na stress kupitiliza. Alishindwa hata kwenda gym, unaona, alikuwa hana nguvu, yani kuna vitu vingi sana vilimfanya mshikaji ajisikie vibaya. Hii yote ni kutokana na situation ambayo yeye amepitia na Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake kipindi kile kabla ya mambo yote haya hayajatokea, issue za kuhusishwa pia yeye kuwa kwenye mahusiano na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula na mambo mengine mengi kama hayo. Sasa Harmonize bwana ameshare kwenye huo ujumbe mrefu sana. Naomba ni summarize, ni kuoneshe kile ambacho jamaa amekizungumzia kwa ufupi. Anasema this is not apologies post. Anasema it's appreciation post to someone that I was almost to lose. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliokuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari ambavyo wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Umeona eh? Harmonize akaendelea kuzungumza na akasema kwamba nataka ujue kitu hiki. You are my inspirational. My life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stress. Pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspirational. You made me go, anasema you made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Umeona bana eh? Anaelezea hapo Harmonize, anaendelea kusema, anasema kwamba mazito magumu tuliyoyapitia ndio yamenifanya niamini you are woman. Wala bana, anasema Harmonize English yake unaielewa. So ameandika you are woman of my life. So alitaka kumaanisha kwamba you are my woman of my life. Umeona bana eh? So anasema unastahili kila aina ya furaha, umenionyesha kiasi gani you are stronger. I will do everything that makes you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this. Yes, I have it. It's big one cause nothing will change that I did very wrong to my family. Nothing will change that this is my family. Still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na yananiumiza kweli na yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani.
Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute nikiumia. Mimi inatosha. I'm just trying to be better man again, kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you so much. Akamtagi pale wife Kajala Frida. Alafu kitu ambacho kilishangaza watu wengi pia, Kajala akaja kwenye ile post, umeona bana, akaja aka comment pale alama ya kushukuru, emoji ya kushukuru hivi, afu akaeka na kikopa, means kwamba ameelewa ule ujumbe ambao Harmonize amededicate kwake. Na kama ambavyo nimekusanua mwanzoni, Harmonize ameongelea vitu viwili humu ndani. Amezungumzia ishu ya yeye kuingia kwenye pombe, kulewa kupitiliza, na mwisho wa siku akawa na mwili mkubwa, amenenepa, umeona bana, gym akawa haendi tena, umeona bana. Na hii ni kwa sababu alikuwa amepitia situation ile ya kuhusishwa kutoka kimapenzi na mtoto wa Kajala anaitwa Paula. Kwa hiyo hiyo situation, mbali na watu pia kumkataa sana Harmonize, inasemekana pia kuna watu walitumika kumtumia Kajala ili aweze kumpoteza Harmonize. Amezungumzia kwenye hii post. Kwa hiyo kuna content nyingi sana ambazo Harmonize amejaribu kuonesha humu kwamba jinsi gani watu wanamchukulia na yeye namna gani ambavyo ana appreciate au anampenda mpenzi wake Kajala.